Tunaanza na taarifa inayomhusu Rais William Ruto ambaye ameshutumu vikali maandamano ya upinzani ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali hapo jana. Rais Ruto amesema viongozi wa Azimio wanakiuka katiba kwa kuongoza maandamano ambayo yameshuhudia vurugu. Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake amesema viongozi wa Azimio wasitarajie kukaribishwa katika serikali na Rais William Ruto.
That the Constitution did not envisage that different opinions would result in chaos or loss of property or loss of life. We must all of us be able to celebrate all the rights provided for in our Constitution in a manner that respects the rights of others and also in a manner that does not destroy property or in a manner that does not make our children not go to school.
There is no constitutional provision in our constitution for a handshake arrangement. It's not there. The president cannot reinstate IEBC commissioners. He doesn't have that power or authority. The president would not even know where the server is stored because it's not his work. This server is being looked for in Mukuru Kayaba.